Ni katika kaunti ya Nyamira alikoalikwa na waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kwenye hafla ya kuchangisha kwa mojawapo wa shule za eneo hilo.
Asante kwa vijana.
Odinga kwa awamu hiyo akadokeza haja ya kufanya bidii katika biashara kutokana na kutoa nafasi maridhawa kwa wenyeji kujiendeleza.
It is doable, but it's only doable when you have got people who believe in what you believe in. And that's why I'm saying we are going to work together. We need to unite the people of the country because this country has got a great potential. You can realize the Kenyan dream as coined by our founding fathers. The Kenyan dream, which at the end says plenty be found within our borders.
Kulingana na Odinga, kuna haja ya kushirikisha wote katika uongozi wa kitaifa kwa kuangazia mchango wao wa maendeleo.
I went to Nakuru and I launched what they call Azimio la Umoja. That means a declaration of unity of the people of Kenya. That we want to unite all the people of Kenya and become one, as the founding fathers of our nation wanted, which you find in our national anthem. Ambayo inasema, "Lord, bless this land of ours, justice be our shield and defender, may we dwell in unity, peace and liberty, plenty be found within our borders."
Waziri Matiang'i kwa upande wake alitumia fursa hiyo kusisitiza kwamba habanduki kwa serikali wala msimamo wake ni wazi.
I am grateful and I thank God. And I will thank God for all the days of my life for the opportunity He has given me to serve my country in the positions I've served the country through our president. And I thank our president for the trust he has bestowed and the assignment he has given me. And as I said before, I will do everything the president tells me faithfully, with absolute loyalty and focus to serve my country and serve my president. Kwa hivyo kwanza, kama ni hii mambo ya siasa, when my president takes a position, I queue behind my president.
Ni mara kadhaa ambapo Waziri Matiang'i ameonekana kukinza na naibu wa rais Dr. William Ruto katika siasa ambayo inaaminika kuchochewa pakubwa kutokana na majukumu aliyotwika Matiang'i na Rais Uhuru Kenyatta. Dennis Mwendwa, Undugu TV.